Kuwepo na watu baadhi hapa madhabahuni. Roho ya TB Joshua inaokolewa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunauliza ile roho kwamba ilikuwaje wewe TB Joshua ambaye dunia nzima inakuamini? Anakuambia mimi nililala tu nikaota napeleka msaada South Africa. Ghafla nikajiona nipo kwenye chumba cha giza. Sijui ni nini kilinileta huku. Nikauliza, Mungu amekuacha? Akaniambia hapana. Kwenye chumba cha giza unafanya nini? Nakumbuka neno moja aliloliongea Elia, na wakati wako fanya kazi ya Mungu iliyokuleta.
Amen.
Mungu akaiokoa roho ya TB Joshua. TB Joshua yupo mbinguni.
Amen.
Achana na watu wenye mitandao wanasema TB Joshua alikuwa mtumishi wa kuzimu, alikuwa sijui nabii wa uongo. Ni uongo. TB Joshua ni mtumishi wa Mungu asilimia zote.
Amen.
Mungu aliokoa roho yake. Haijalishi leo Mungu anaruhusu unaugua kama Ayubu, haibadilishi kuwa wewe sio mtumishi wa Mungu.
Yes.
Halo, nakumbuka kabisa mtu mmoja ambaye alikuwa shujaa, Martin Luther, mwasisi
Kapelekwa kuzimu, kafungwa na minyororo
mikubwa, minyororo
mikubwa, kama jinsi ng'ombe anavyolima ndivyo anavyoaburuta wale viongozi anawabeba hivyo. Martin Luther, nakumbuka tulikuwa ofisini huko, ninamuuliza, wewe ambaye Mungu alikupa neema? Akaniambia Mungu alinipa elimu, Mungu alinipa pesa, Mungu alinipa kila kitu, lakini
sikumpa Roho Mtakatifu nafasi. Hicho ndio kilichonifanya mpaka nikaenda kuzimu. Ulifanyaje? Akasema waliniua. Watu gani wa karibu yangu? Halo. Akaniambia mimi binafsi nitatamani hata leo nirudi duniani niambie watu wampe nafasi Roho Mtakatifu. Watu wengi wanatumia akili zao, watu wengi wanatumia mali zao, watu wengi wanajitukuza wao, hawampi Mungu Roho Mtakatifu kuwa nafasi ya kwanza, kuwa ndo kila kitu. Martin Luther akasema ninatamani. Nakumbuka nikamwambia hivi, huwa na kiti kile, kiti maalum cha kuweka hapo. Nikamwambia hivi, basi roho yako tu ifike angalau kwa Baba, kuzimu pabaki tupu, mbinguni paokolewe. Kitu alichokisema, siwezi nikapata neema kama sijamwamini Roho Mtakatifu, siwezi nikapata neema, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye msaidizi, yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye msaada, yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye kiunganishi. Lakini nitumainia elimu yangu, nitumainia vitu vyangu, sikumtumaini Roho Mtakatifu. Yeye ndiye mwombezi. Nilienda moja kwa moja kuomba mwenyewe, nikajua Mungu ananisikia. Baadaye wakati nimeanza kuomba rehema, akaniambia ninamuona shetani amesimama ananipinga, mshtaki amesimama ananipinga. Kumbuka ni kiongozi mkubwa, ni mtu ambaye anamjua Mungu, anatembea, ana elimu, dini yake ni kubwa. Lakini baada ya kutoka duniani kaenda kafungwa mnyororo mkubwa tena wa kilo 10, kapelekwa kuzimu. Wewe siku ukitoka duniani utaenda wapi? Nasema hivi, wewe unanitazama leo, usiponijua leo utanijua siku ukiuvua mwili. Na mimi sitaki unijue kwa sababu leta wewe. Aliyenileta ndio anayenijua. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia hivi, tengeneza maisha yako na Roho Mtakatifu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Lazima uchukue maamuzi magumu. Swala la wokovu ni swala la kwako wewe na Mungu, sio swala la ndugu zako.
Narudia tena, swala la kwako na Mungu sio swala la ndugu zako.
Ndio. Amen.
Swala la uokovu ni la kwako wewe na Mungu.
Yes.
Shujaa kama yule, kosa lake hakumpa Roho Mtakatifu nafasi. Mpe Roho Mtakatifu nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Ushauri mmoja ambao aliutoa kwa KKKT alisema kwamba wampe Roho Mtakatifu nafasi ya kwanza, ndio mengine yafuate.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuwepo kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa KKKT wanajua kuna watu au viongozi walikwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Na sio hadisi. Na sio hadisi. Halo?
Amen.
Halo? Na wenyewe sawa walipata hizo nafasi, lakini watubu basi kuongoze watu katika haki.
Amen. Kweli.
Umeishika nafasi ya uongozi chawi, unaongozaje watu? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nasema hivi, mtu wa Mungu, tengeneza maisha yako na Mungu.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Sawa? Sawa?
Amen.
Au ni wachache tu ambao nimekwambia?
Ndio.
Au ni wangapi?
Wachache.
Wachache tu, lakini wapo wengi.
Ndio.
Labda wa mwisho kwa leo nikakwambia Fanuel Sedekia,
Ndio.
mwimbaji wa nyimbo za kuabudu, ambaye aliweka agano, siku nikifika Israeli, Mungu chukua roho yangu.
Yes. Amen.
Alipofika pale, mashetani wakalikumbuka lile agano, wakampiga na giza, akajikuta hupo kuzimu. Kazi yake ni kulala na wanawake waliookoka. Kafika kule kabadilishwa kawa Muislamu. Halo?
Amen.
Ndio maana mke wake huko akabadilishwa akaolewa na Muislamu. Sio kana kwamba kuna vitu waga hatuviongei, waga hatuvijui, tunavijua, ila wakati hujafika, ila ni wakati umefika kuyafunua mengine.
Yes. Amen.
Fanuel Sedekia kaenda kule kabadilishwa kawa Muislamu. Kazi yake ni kulala na wanawake waliookoka kwa kumaanisha. Unashangaa ni mwombaji. Yaani ni mwombaji kabisa, unaomba vizuri. Yaani unaomba vizuri kabisa. Ukiingia kuimba unaimba vizuri, unabubujika vizuri, lakini ukienda kulala unaota unashiriki tendo la ndoa. Unajiuliza inakuwaje? Hii jambo linawezekanaje hili? Halo?
Amen.
Anakuambia mwanzoni alikuwa anakataa. Alikuwa anapigwa sana na mijeledi mikubwa mizito, chapwa sana, akabidi akubali. Akaniambia wazi, Masanja yupo kule, Bwana Mwaitege yupo kule, huku duniani mnaowaona ni makopo tu. Nikasema lazima arudishwe watumishi wa Mungu hao, lazima Masanja arudishwe ndani ya mwili wake ahubiri Injili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana usipende kwa hukumu watumishi, usipende kwa hukumu kuonyesha vidole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Ndio maana ukiona mtu anaanza kukosea kosea, muombee. Usimseme, usimtangaze vibaya.
Amen.
Umenisikia? Umenisikia?
Amen.
Muombee. Sasa hivi wanaomfuatilia Masanja yupo vizuri.
Ndio.
Bwana Mwaitege yupo vizuri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule mwimbaji Fanuel Sedekia alitoa siri nzito sana kwa ajili ya waimbaji.
Yes.
Kumbuka, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na watu kama hao Baba anawatafuta, maana yake hawapo. Wangekuwepo wasingekuwa wanatafutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Narudi kwako. Siku ukitoka duniani wewe utakwenda wapi? Kuna mtu ambaye alikuwa akishuka, kuna mtu ambaye alikuwa akiimba mbingu zinashuka, malaika wanashuka kama Fanuel Sedekia. Kwenye kuabudu. Hapa sijamweka Chibalonza. Kweli utabakia kwa pale pale.
Ndio.
Halo?
Amen.
Wengi tuliwazika kwa maziko makubwa tukajua wamekwenda mbinguni, kumbe wamechukuliwa na kuzimu. Roho zao zinateseka kule. Unaweza kujiuliza maswali, inawezekanaje hilo? Utasoma Luka 16 mstari wa kuanzia 19 kwa muda wako. Kwamba kwa habari ya tajiri na Lazaro ilikuwaje?
Unaweza ukajiuliza maswali, inawezekanaje hili jambo? Lakini nakwambia chukua hatua wa kuombea ndugu zako. Usije ukajikuta umeingia mbinguni peke yako. Hata kama huyo anayekusemaga, omba tu. Omba muombee ili siku ukiingia mbinguni unamuona pia. Sina unakuwa unaniziaga nisije nisiende kanisani. Sina tumeingia wote. Halo?